Viongozi wamekataa kujihusisha na siasa ya kusaidia watu wao. Mi naona mnapigia Raila kelele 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 kelele. Raila anatoka kwa chama cha ODM, na chama cha ODM si chake peke yake, ana viongozi wengine huko ndani, ana kabila lao huko ndani. Ninyi mnalia Raila amewadanganya, amewacha kwa mataa. Mimi nasikia mnasema neno hilo ati aliwaacha kwa mataa. Nani aliacha mwingine kwa mataa? Ni Raila? Raila aliwacha nyinyi kwa mataa wa Kikuyu au ni ninyi mliwacha Raila kwa mataa? Si mlipewa Raila na Uhuru katika Azimio mumchague, si mlikataa? Nani aliwacha Raila kwa mataa? Nani aliaibisha kiongozi wa kabila lenu? Si ni ninyi wa Kikuyu? Kwa hivyo mkisema mambo ya mataa, ninyi ndio mliacha Raila kwa mataa, na yeye kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine, anaongoza chama kilicho na watu, chama ambacho kinataka pia kufaidika, kwa sababu siasa is interest, ni tunachotaka ndani ya hiyo siasa. Aliambiwa na watu, enda njia hii, na akaenda, kwa sababu anatumikia chama chake, hatumikii nyinyi, mliacha yeye kwa mataa. Akiulizwa na watu, watu walikuacha kwa mataa, kwa nini unafuata hawa? Kwa hivyo me I would say the move by Raila, as per my experience today in Kenya, imesaidia Kenya sana kuavert kitu naona pale mbele kingetukia, ila farakano ya ukabila, ila farakano ya aina ingine, ila serikali ichukuliwe na majeshi. Raila ni mtu anafanyaga mambo saa ingine mnamublame, mnasema ni mbaya, mnasema ni kigeugeu, lakini ujuzi wa Raila wa kisiasa una upeo mkubwa wa kuona mbali. Kwa hivyo Raila alifanya yale ambao wale tunajua siasa Kenya, he averted a situation in this country. And what will happen will not happen because he is already there and he is an elder. Kwa hivyo wakati mnamtukana ovyo ovyo, hii ni kuonyesha mnafikiria haombi Mungu. Ninyi ndio mnaomba Mungu zaidi kuliko hawa. Makanisa yetu yote ya kabila letu silimuingilia. Ikasema ni mtu wa kuomba nini? Shetani. Nani alituongoza kwa barabara ile mbaya ambayo imetuharibu sasa? Si ni makanisa wa Kikuyu wetu? Wacheni maneno mingi, maneno ambayo inasomwa na kila mtu kila siku. Na usiseme yale ambayo unafikiri unataka kuyasikia. Sema yale ambayo ungetaka kuyasikia na yasikiwe na mwingine na aifurahie na aiunge mkono. Kwa hiyo mimi naomba Wakikuyu wetu, hakuna njia nyingine mtajisaidia naye, njia mtakayojisaidia naye Mount Kenya region, we are in Rift Valley ourselves, tuna interact na